Tunaenda kwenye ndoa ya zaidi ya mke mmoja hali ya kuwa hatuna maarifa ya kutosha. Hatuna maarifa ya kutosha kiasi cha kujua haki za wanawake moja, lakini pili, kiasi cha kujua nini kinahitajika katika uongozi ili tusimamie ndoa zaidi ya mke mmoja. Tulichojichanganya wanaume wengi, tuna utambuzi huko hivi kwamba mtu ukiweza kummiliki mke mmoja, wewe unaweza ukamiliki zaidi ya mke huyo mmoja. Sasa hii kanuni haipo. Wanaume wengi wanapoingia kwenye ndoa za ukewenza wanaingia wakiwa na CV ya kumiliki mke mmoja, wakienda kukutana na tabia tofauti za wanawake wanachanganyikiwa na memory card zinafanya nini? Zinabasti. Mimi sikutegemea haya, mimi hata sikutegemea haya. Mke anasema sana yule. Wewe hujaandaliwa, ulikimbilia kuoa kabla ya kuifahamu ndoa. Tunaendelea ndugu zanguni, wanawake nao wanatofautiana. Kwa hiyo inatakiwa mwanamume atangulie kuwajua wanawake kabla ya kuingia kwenye bahari hii ama katika ndoa hii ya zaidi ya mke huyo mmoja. Tunahitaji tuitafute elimu ya uongozi. Mahitaji ya kwanza ya mwanamume yeyote anayejipanga kuingia kwenye ndoa ya ukewenza, mahitaji ya kwanza aitafute elimu ya nini jamani? Ya uongozi. Kabla ya kuoa uitafute elimu ya uongozi. Kuitafuta elimu ya uongozi kabla ya kurukia ndoa ni jambo la msingi sana, kwa sababu ukikosa elimu ya uongozi unaweza ukajikuta mke mkubwa unamwacha na mke mdogo naye unamwacha. Jamani, Allah hawezi kutupa jukumu kubwa la usimamizi bila kutupa nyenzo. Arrijalu qawwamuna, wanaume ndio viongozi. Utakuwaje kiongozi bila elimu? Tunahitaji tupate maarifa ya kiuongozi na elimu ya uongozi. Hebu tuitafute elimu ya uongozi. Hivi uongozi wa kwenye ndoa zaidi ya mke mmoja upoje? Ili jambo la msingi sana, elimu ya uongozi. Kwa kuyasema hayo, tunawezaje kuongoza bila maarifa? Hebu muangalie dereva. Dereva mzuri ni yule anayetangulia kujua chombo kabla ya kukiendesha. Matatizo anayokumbana nayo dereva barabarani katika safari ni sawasawa na migogoro anayokumbana nayo mwanamme katika maisha ya nini? Ya ndoa. Dereva mzuri ni yule ambaye kidogo walau ana ABC. Yaani ule ugeleji gereji kidogo anao. Huyu dereva ananoga kuliko dereva asiyekuwa anajua hata ABC. Tairi inayumba hata hajui, yeye anaendesha. Mbona gari inayumba, wewe endesha tu, anakanyaga tu. Huyu hapana huyu. Kwa hiyo ikiwa dereva yuko makini kujua chombo, mwanamume naye katika udereva wa kuendesha ndoa zaidi ya mke mmoja anahitaji awe na elimu ya uongozi, ajue namna ya kuwaongoza nani? Wanawake. Jamani, katika hili hapa tunajaribu kuona sasa, mkiogopa kwamba hamwezi kuliendea hili jambo, mkiogopa hamwezi kuliendea hili jambo, basi ni bora mbakie na mke mmoja. Mambo yote matatu kama tulivyosema yanahitajika. Subira ya hali ya juu inahitajika kwa sababu unapokea watu wenye tofauti za kibinadamu na za kimalezi. Yaani wewe ukiingia kwenye ukewenza unapokea wanawake wawili watatu wana utofauti wa kimaumbile, lakini pia wana utofauti wa malezi waliyopata kwa nani? Kwa wazee wao. Hapa pepesi hapa bila kuwa na elimu alafu upokee tu watu. Hapana, kibinadamu wanawake hawafanani. Umeona, wanawake hawafanani. Wapo wanawake wacheshi, wanawake wengine wapole, wapo wanawake wengine wana hamasa. Kuna mwanamke mwingine ukimuingiza uwanjani kwenye game anashangilia balaa. Hapo hapo niongeze, ana haha kama mapafu ya mbwa. Lakini kuna mwingine ukimweka uwanjani, kaba kulila maharage tu do. Hawafanani. Sasa usipokuwa na elimu hii unaweza ukajikuta ukaelemea kwa yule ambaye unamuona kachangamka na ukamtelekeza yule ambaye unamuona hana uchangamfu. Unahitaji uanze kupata elimu ya uongozi. Cha kwanza, unapokea watu ambao wana tofauti za kimaumbile, unapokea watu ambao wana tofauti za kimalezi. Malezi yanaweza kumjenga mtu awe bora kitabia ama awe mkorofi. Lakini kwa kuwa huyu amekubali kuolewa na wewe, ameshakufanya wewe uwe mwalimu wake. Kwa hiyo unapokea wanafunzi wengine wana viwango vizuri, wengine viwango hawana. Je, ushakaa kama mwalimu? Una sifa? Una elimu ya ualimu?
Una elimu ya uongozi wa kuongoza mke zaidi ya mmoja? Mume awe mkakamavu katika kusimamia, aoneshe nini anataka na nini hataki. Ikiwezekana chola mstari, wanawake wasikupande, uwe na mandate. Mtume Muhammad aliambiwa na Allah, wanawake walipomkalia kikao cha kumsumbua, mbona wewe mtume, rais wa dola, hali yetu mbaya, maisha yanakuwaje? Akawaambia njooni, in kuntunna turidna Allah, kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na nyumba ya akhera, haya Allah anawasamehe, lakini kama muhitaji hayo, basi bora nyinyi na mimi tufanye nini? Ule ni mstari mwekundu na chola, mkipita hapa ndoa basi iishe. Kwa hiyo mwanamume unatakiwa mkakamavu, uwe na msimamo ndani. Mkifanya hivi hapa biashara inaisha, lakini huwezi kufanya haya mpaka tayari umeshawalea kidini na wameshajua mipaka ya nini, ya dini. Kwa hiyo hapa tunajaribu kusoma, ikiwezekana Muislamu mwanamume unatakiwa usiwe legelege katika ndoa zaidi ya mke mmoja, vinginevyo utachezewa akili, unakuwa mtumwa wa wanawake. Inawezekana zamu ya huko anakupigia simu wa huko, ana chat kabisa, jamani baby, ngengenge baby, hivi na hivi, na kama nakupenda, kama nakuona, jamani jamani. Mke anakuambia mbona zamu ya huko niache niongee naye, zamu ipo huko naongea kule. Ushapigwa kingi tayari hapo, unachezewa akili. Ama kuletewa taarifa mtoto anaumwa hivi na hivi, mwambieni baba yenu mama kapandisha mashetani. Unaenda kule unasoma rukia, kumbe hamna cha shetani, muongo tu. Hadi saa 7 zamu ishakufa. Utachezewa kama bolizozo. Kwa hiyo unahitaji sasa kujiongeza. Wanaume tuliokuwa wengi tunadhani eti ukimiliki mke mmoja unaweza ukamiliki mke zaidi ya mmoja. Kumbe si lazima uzoefu wa mke mmoja ukakusaidia kumiliki mke zaidi ya mmoja. Sasa unatakiwa wajue wanawake kwanza, kabla ya kuoa mwanamume unatakiwa uingie shule, jambo ambalo wanaume wengi wameingia kwenye ukewenza, elimu hii hawana. Cha kwanza wajue wanawake namna mbili, wanawake kama binadamu moja, wajue wanawake kijinsia. Kama binadamu wanawake wanatofautiana, wanawake wanene wako tofauti na wanawake wafupi, wanawake wembamba wako tofauti na wanawake wembamba na wanene, wafupi na warefu wanatofautiana wanawake. Kwa hiyo katika tofauti zao zile uanze kuzijua kabla ya kuwaoa, kwa sababu ikitokea ukaoa wanawake wawili, watatu, wanne, huenda ulikaa na mke mmoja miaka 7, 8, ulikuwa unaenda kwenye mpira kusema hasemi, unakaa kwenye vijiwe vya kahawa kusema hasemi, wewe unaona kama jambo lile ni jambo la kawaida. Sasa unaoa mwingine, yeye anakuambia mume wangu, sheria ya Kiislamu hairuhusu mume aende awe nje ya nyumba yake baada ya swala ya Isha isipokuwa kwa dharura. Kwa hiyo hautakiwi kufanya hivi. Siku nyingine ukitoka kwenye mipira anakuambia mume wangu, Uislamu hauruhusu mume utumie muda kwenye mambo ya kijinga. Wewe unaanza kuja kumuona, da, huyu anaswaga, anasema kweli huyu. Da, hii balaa hii mwanangu. Halo, mwanamke anasema balaa. Kumbe tatizo ulikuwa na mke wa kwanza dini hajui, na alikuwa mpole, anakupotezea, anakuogopa kwa ukali. Huyu hamna, anapambana wewe. Ndio wanaume wanakuja wanakuta hizi tabia zinawashtukiza. Unaona? Mimi sasa sikutegemea bwana. Mwanangu, balaa. Keweza bwana. Kumbe ulikuwa unaonea. Sasa unasetiwa ukae sawa, ulikuwa huna kiwango. Unaona, umeoa mwanamke ana kiwango. Je, wanaume wengi elimu hiyo wanayo? Kwa hiyo kwa kukosa elimu unakuja kujikuta hizi tabia zinawashtukiza. Umeona, ndio maana kila siku mtu anaoa, anaacha. Anaoa, anaacha. Wewe huna kiwango. Yaani wewe bonge la memkwa. Takiwa uingize viwango. Karibuni tujenge, tuingize viwango. Haipendezi kuoa kabla ya kufanya nini? Ya kuifahamu ndoa, iwe ya mke mmoja ama ya mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wanawake wanatofautiana kama binadamu, lakini tofauti za kina mama kama wanawake, wanawake kama wanawake wana tabia ya kukalili mambo madogo madogo, vitu vidogo vidogo, wana mind vitu vidogo vidogo. Yaani wao wamekaa kiutawala zaidi. Kwa mfano, mwanamke ana uwezo wa kujua kadi la kliniki la mtoto kazaliwa lini. Anaweza akaja mgeni nyumbani kavaa shati nyekundu, wiki 2 zimepita, yeye anafanya nini? Anakumbuka. Mwanamume una mpango huo? Una. Wanawake wanakalili vitu vidogo vidogo. Kwa maana ndani ya nyumba kuna vitu vidogo vidogo tusivikanyage. Kwa mfano, kuna vitu vidogo vidogo inawezekana umezoea kutoa agizo kwa kufoka. Umezoea kuwa mtemi mtemi. Wewe kwako unaviona vidogo, lakini kwa mwenzio vikubwa. Hawa wana mind, wanahesabu. Unaona, anakuhesabia tu.
Siku moja akilipuka, siku nyingi sana nilikuwa nakuona, nilikuwa nakuchukua timing. Sasa nini jambo fulani, mbona hivi vitu vya kipuuzi hamna, wewe ndio vya kipuuzi. Anakuja juu mpaka unashangaa. Kwa hiyo haya ndio maumbile ya wanawake, wana mind vitu vidogo vidogo. Kiongozi unatakiwa utangulie kujua haya kabla ya nini? Ya kuoa. Lakini cha pili, wanawake wana ubavu mkubwa kusoma hisia kuliko sisi wanaume. Yaani mwanamke ana ubavu mkubwa kumsoma mwanamume hisia. Ana uwezo wa kuangalia, anajua huyu mume wangu huyu ana mawazo, huyu mume wangu huyu amechanganywa, huyu na hivi na hivi. Wana uwezo huo. Na kwa hilo mwanamke yupo rahisi kugundua kama unapiga mnemba. Yaani kama una bendi upande mmoja faster na kugundua. Ukishajua haya unatakiwa ujue, yani kila mara ujikague, ujiangalie kasoro zako, hiyo upate fursa ya kujikagua. Yaani ujikague, ujiweke sawa. Haya unatakiwa uanze kuyasoma kabla ya kuoa. Ukiacha hayo, ukija kuoa mke akiwa ana raise kwa mambo haya, utasema unaona wivu wao umewazidi hawa, roho mbaya tu. Kumbe wewe memkwa. Haujakaa sawa, huna nyuzi, elimu huna. Umekimbilia kulendia gari la mnada hata breki halina. Sasa linakukwanyua mguu. Umeona? Kwa hiyo tunajaribu kuona wanawake wana uwezo mkubwa wa kuzungumzwa mambo yenye kuzungumzwa. Wanawake wana uwezo mkubwa wa kuzungumza, wa kusoma na kuandika. Watu wa sayansi ya mawasiliano wanafunguka, wanasema mwanamke kwa siku ana uwezo wa kuzungumza maneno 200,000 na ngapi? Na 50. Yaani average ya maneno mwanamke anaweza kuzungumza kwa kutwa moja maneno 200,000 na ngapi? Na 50. Wakati sisi wanaume uwezo wetu ni kuzungumza maneno 120,000 na ngapi? Na 5. Sasa mwanamume anaenda kwenye pilika gereji huko mizozo, weka kigogo, stua huku wewe, na mitusi juu wengine. Najua nyinyi hapa matusi hamna. Sasa ile kutwa kabishana huko gereji, kwenye biashara, sehemu ya kazi, huyu mwanamume inawezekana mineno imeshafanya nini? Imeisha. Anarudi nyumbani kawa mpole, na huenda umepitia kwa mke mwingine kusalimia, maneno kibao. Sasa unarudi hapa kwa mke huyu mwingine umetulia, anakusemesha kimya, mbona usemi? Mbona kule ulikuwa unasema, mbona hapa usemi? Wewe mbona usemi? Mimi sinisema. Hebu sema na hapa sema. Kumbe wewe maneno yameshafanyaje? Yameshaisha. Je, imamu, jamii ina taarifa hii? Hiki ndo kitengo cha science ya mawasiliano. Wanawake wanasema sana kuliko nani jamani? Na inawezekana wewe una neno moja, mwenzako ana mia ngapi? Mmoja mwanamume aliripotiwa na kigugumizi akimwambia mkewe, sitaki uende sokoni. Mwanamke ana maneno 11. Kwa hiyo jamaa kubalance anamfumua ngumi. Ndio mambo yamefanya nini hapo? Yamebalance. Hao ndio wanawake. Kwa hiyo kabla ya kuoa tuwajue wanawake, wanaume viongozi. Okay, mambo sasa yajue mambo 12 kabla ya nini jamani? Ya kuoa. Yajue mambo 12 kama kiongozi. Jambo ambalo wanaume kuiacha elimu hii kumetupelekea kuifanya taasisi ya ndoa ya mke zaidi ya mmoja kuonekana kama vile haiwezekaniki. Kumbe kuwezekana inawezekana. Allah hajatupa amri katika dini isiyotekelezeka. Ushahidi wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, kila jambo la dini Allah amelitangulia kwa elimu. Mkiona mnaliendea jambo la dini alafu hamtoki, mnavurugana, kuna mahala mmekosea. Kwa nini ndoa za ukewenza zimekuwa balaa? Walio ndani ya ndoa hawataki, walio nje ya ndoa hawataki. Ukiona mwanamke anakubali kuolewa ukewenza kwa zama za sasa, huenda maisha yamempiga, ana vitoto vitatu, misele huko imebuma, afanyeje? Nimekubali. Kataitiwa. Yaani maisha yamempiga ndo anakubali. Lakini kwa mazingira ya kawaida hawakubali, watu hawataki. Ni kwa sababu waliopo ndani ya ndoa hiyo wanadhihirisha fujo, ubora haupo. Naam, tunakwenda jambo la kwanza, kabla ya kuongeza mke, wanaume wenzangu, tunapaswa kuyajua haya yafuatayo. La kwanza, kwamba mwanamme unapoingia sasa katika ndoa zaidi ya mke mmoja, unatakiwa kujua kwamba wanawake wote wanatakiwa kupendwa. Yaani wanawake wote wanaokuja kwenye ndoa wana haki ya nini? Ya kupendwa. Haya uanze kuyajua kabla ya kuoa. Naam, falsafa yake ipoje? Kwa maana hebu wafanye wanawake wajue kwamba wanapendwa. Yaani waoneshe upendo Nafanya vitu vinavyoashiria wajue kwamba hapa tunapendwa. Yaani unaweza ukamwambia mwanamke nakupenda, lakini bado hajaona upendo kwako. Fanya vitu vinavyoashiria ajue kwamba wanapendwa, kwa sababu kila anayeoa, huwezi ukaoa mtu usiyempenda. Bila shaka mke uliyemuoa unampenda. Kwa kuwa mke uliyemuoa unampenda, mfanye ajue kwamba anapendwa. Ni jambo muhimu sana katika dini. Naam. Sasa mwanamke asipoona viashiria vya upendo kwenye ndoa, moyo wake wa kujitoa kwa ajili yako unafubaa. Wewe utamuona kisilani, kumbe wewe bado zile password lock zile hujafanya nini? Hujazitoa. Ndio maana yeye naye msisimko na wewe hana. Wanaume wengi hawajalijua hili. Wanawake, ili mwanamke ahisi mapenzi, kuna vitu vidogo vidogo avione. Wanaume wengi tunavipotezea. Kwa mfano, miongoni mwa vitu mwanamke anaweza akahesabu hapa anapendwa, sura unayoingia nayo ndani. Unaingia kwa sura ya tabasamu, umekunjua sura, isije kawa sehemu ya kazi umekunja sura. Unarudi nyumbani pia nako unakunja nini? Unakunja sura. Hautakuwa rafiki kwa mke, anakuogopa. Lakini muulize aliyojiri nyumbani, alafu mpe nafasi ajieleze, akupe taarifa za nyumba. Msikilize mke, na anapojieleza kwako msikilize kwa adabu, ajione mimi naheshimika, mume ananisikiliza. Lakini mke anapenda kusifiwa, yapo mengi. Hebu fanya hivyo vitu, kubembelezwa, kudekezwa, kuletewa zawadi. Fanya vitu hivyo ambavyo wanaume tunaviona ni vidogo vidogo, kumbe kwa wanawake vina maana sana. Sasa jua wanawake wanahitaji kupendwa. Hebu fanya vitu vinavyotafsiri upendo kwa wanawake ili mke ajue hapa anapendwa. Lakini katika wanawake kuna mwingine inawezekana ni mkorofi. Basi hata mke mkorofi naye ana haki ya nini? Ya kupendwa. Ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, mke anayekuja kwenye ndoa ana haki ya kupendwa. Alipendwa na wazazi wake, amekubali kuagana na wazazi wake.